Kwa kupewa tuzo hiyo inakuonyesha kwamba you are really the goat, na kama EP yako inasema sijui ZG, which means Zigua Goat, na tayari kuna watu tunaona wanasema kwamba Louisville sisi tuko chini sana kwenye mziki, na ikasemekana kwamba hakuna mtu ambaye anaweza mziki hapa Louisville.
Zigua Goat, yeah. Kwanza to be honest, sio kwamba najigamba ama natamba, ila hao wanaosema hivyo nawaona, nawasikia. But hey man, sikilizeni. Calling myself Zigua Goat sio kitu kidogo. I know what I'm talking about. Kwa hiyo wanaohisi kwamba Louisville, Kentucky hakuna marapa, nimesikia wakiongea ongea kwamba hakuna marapa, but once nikisimama nikiingia kwenye mic kwenye studio niseme niwachane, hapatoki mtu salama, trust me.
Wala.
Nimemchana Khaligraph Jones, nyinyi niwakina nani, eh? Khaligraph Jones is the best rapper in Africa, lakini nimemchana.
Right, yeah, in Africa, ne?
Sasa wewe haujulikani popote, wewe ni nani? Ase, wanachezea moto.
Wala. Yeah. Yeah, sasa tunaona unazidi kufanya vizuri, na hivi ulitarajia kwamba utaweza kupata hiyo tuzo kwa kupitia hii EP ulioitoa, au uliona unastahili kupewa hiyo tuzo?
To be honest, hii EP sikuwa natarajia, yani sikuwa natarajia kabisa kama ningepata tuzo, kwa sababu kama nilivyokuambia nilikuwa naingia kwenye mziki officially. Kwa hiyo hii EP ni kama nilikuwa tunajitambulisha, eh bana, nimeanza hii kitu serious. After the EP sasa kulikuwa na mawe yenye nitaka nidondoshe moja moja.
Tupe.
Hayo sasa ndo nilikuwa nataka yachukue matuzo, lakini sikuwa nategemea hii EP moja kwa moja ichukue tuzo. Lakini sasa kwa vile imepata tuzo, imenipa nguvu sana. Imenipa nguvu sana, nitaendelea kuandika na kuandika na kuandika.
Sasa mimi ninapenda mziki wa hip hop, na kuna kivesi kidogo nimeweza kuandika niki try kumdisi mtu, naelewa.
Oh yeah. Hey.
Hicho kivesi kinasema you better than who, I know who's better, I'm better than you. Sijui sasa unaona nitauaje sasa hapo. Kama kwenye mziki unaona mimi nitatusua.
Haya, say, kwanza huo mstari ni mstari pendwa sana na ukubali sana. Na niliuandika kwa sababu kuna jamaa fulani hivi, siwezi nikamtaja, lakini akiona hii interview atakuwa anajua. Yaani ni kama from nowhere, out of nowhere anaanza kujishindanisha na mimi. Hatuna bifu, kwanza tulikuwa marafiki freshi, lakini out of nowhere naona ameanza bifu.
Wala.
So while mimi nilikuwa naandika ile nyimbo, kwanza nilikuwa bongo. Ya, mimi mwenyewe nimetuliza bongo, natulia, nilikuwa nataka nitoe EP, naandika zangu mziki. So unaona miziki kwanza miwili niliyoandika mle ndani ilikuwa miziki tu ya kupoa. Haikuwa rap sana, yani hardcore rap, no, ilikuwa tu slow rap, yani ile ya kupoa. Nitaka ni mix afrobeats na ngoma za Kimarekani, ni mix tupate kitu. But then out of nowhere naona yule jamaa anaongea ongea, oh, simuwezi, hatuwezani, sijui hivi na hivi, vijembe vijembe. Nikaamua niandike ile rap. Sijamlenga moja kwa moja yeye, lakini kuna baadhi ya mistari kama hiyo hapo, you better than who? I know someone better, but I'm better than you. Yeah. Yeah, kuna watu wanaoweza lakini yeye hapana. I'm better than him. I'm better than you, man.
Wala. Okay, sasa bwana mimi tunafanyaga waga interview ndogo ndogo kama hizi kuhitaji kujua vitu kumuhusu msanii fulani, na nikitumaini kwamba yapo mengi unatarajia kutupa sisi kama wa mashabiki zako, na sijui sasa unatuahidi nini sasa sisi kama mashabiki zako, ijapokuwa umetuambia mwaka huu unakata bila kutupa kitu, ujue bado tunakiwa, hujatupa tushibe ujue.
True.
Na tunatarajia vikubwa toka ipindi umepata hii tuzo, maana sisi ndo tumeweka nguvu kapata hiyo.
True, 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 true.
Ya, sio kwamba utuache tufe na kiu.
Bana, kwanza EP ni kubwa mpaka imechukua tuzo, that means it's a big thing. Kwa wale ambao hawajaisikia waende wakaisikilize. Na ile EP nimetoa audio tupu na kuna baadhi ya nyimbo nimezitolea lyrics video.
Na kila nyimbo moja kwenye ile EP nitaitolea video. Na hiyo ndo sababu nimesema mimi sitatoa nyimbo mpaka next year, kwa sababu kila mwezi nikitoa video, sasa hivi tupo August.
Right.
Nikitoa nani next month video October, nikitoa video November, nikitoa video December, mwaka ushaisha. Kwa hiyo that's why nimesema mwakani.
Ushakata.
Still YouTube yangu haitapoa, bado naandaa vitu. Kwa hiyo mashabiki zangu, watu wanaonisapoti, naomba nikaeni mkao wa kula muda wote. Naweza nikawa nimesema siwezi kutoa nyimbo yoyote huu mwaka, lakini mkashangaa nikawa surprise nikatoa ngoma. So muda wote kichwa kipo, studio zipo, maproducer wapo, hela ipo.
Walai.
Kwa hiyo tutachapa kazi.
Okay.
Yep.
Yeah, so niseme kwamba asante wewe kwa kuja. Ilikuwa ni vizuri kuwa na wewe na tumeweza kujua hili na lile, na pengine tutatarajia kujua vingi kuhusu wewe hivi karibuni, na tunatarajia magoma mengi makubwa kwa sababu unatoa vizuri na unatuwakilisha vizuri watu wa Ruvu, japokuwa watu wanadisi kwamba Ruvu hakuna wasanii. Tunaomba uzidi kutuwakilisha hivyo, watu wanaotudisi wajue kwamba sisi tuna msanii ambaye ana tuzo, nyewe mnao.
Ipo siku hawatakuwa wananiita tena msanii wa Ruvu, wataniita msanii mkubwa wa Marekani.
Wa international.
Umesikia? Hiyo jina ya Ruvu tutakata kwanza, lakini let's give it a time.
Right.
Tuipe kwanza muda, lakini we're gonna prove them wrong. Na sio mimi peke yangu, wasanii wapo kibao wenye magoma yao, wanaandaa tu vitu, wanawasikizia.
Right.
Tunajua mtu akikaa kimya usifikiri labda akachoka ama ni mjinga. Kuna vitu anaseti.
Kweli.
Kuna vitu anaseti, bana mimi nilikuwa hivi, kwa sababu mimi wamenizoea vingine. Wasanii, mashabiki zangu walinizoea vingine, lakini hivi nilivyokuja sasa hivi ni tofauti na walivyonizoea. Na nashukuru sana, wamenipokea vizuri, tunaishi nao freshi, na nitazidi kuwafurahisha kila kadri siku zinavyozidi kwenda.
Alright, mwanangu, asante kwa kuja. Na nadhani kipindi kimefikia tamati sasa, tunaweza tukasema asante na karibuni next time, Mungu akijalia.
Bana, nashukuru sana. La mwisho niongee na mashabiki zangu, bana, msinichoke. Naombeni msinichoke, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuwapa vitu ambavyo vitawafurahisha, vitu ambavyo mtakavyopenda. Na kumaliza na hili bana, acha niwape freestyle kidogo ya nyimbo yangu moja kwenye EP. Bana, they try to stop me, I beat them with the go. Ametaka vita changa, so I beat them kwenye core. Thinking you can battle me, many body kwenye flow. Na kama unapinga nigga na kuitanga kwanza so, eh? Nobody stopping me. I do what I can, I know they can't be me. And if you think you can, nigga, try be me. It's kinda comedy thinking you better than me. Shout out to my nigga Pizzo for making the beat. I got positivity, hingoma it's a hit. We making more hit, bigger more beat. We'll keep rapping till our own.